La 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 la.
Yaani upokee simu zangu kisa au changu doa malaya.
Malaya?
Ni malaya tu kama malaya wengine.
Wewe una mume au una?
Eh, kama yupo.
Hiyo ni akili yako mwenyewe, hauna akili vizuri. Sasa wewe una mwanaume. Nafu kwanza bichi boy wako kila anaponikuta, yeye mwendo wa kunikunja kunja tu, mimi simaendishi wala nini. Sasa mimi nachotaka fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Baby, tulia kwanza, nisubirie ndani. Subiri namalizana naye. Umesikia? Unapaona hapa? Paone kama kituo cha polisi. Pia ukiniona kokote, yani fanya kama hatujawahi kujuana hivi. Fanya mambo yako paka mapepe.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi.
Kuhusu lile ombi lako ulioniomba, nimekubali. Na pia nimeshaongea na mamangu mdogo, kwa hiyo amesema unatakiwa ufike nyumbani kwa sababu ya kujitambulisha na mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo ndo jambo la kuniambia afu unakuwa unasuasua.
Shida ndo hiyo, maana yani nisingeweza kujua kama utakubali kwenda au vipi.
Hivi unakumbuka nilikwambiaje ile siku? Nilikwambia kwamba nakupenda. Mimi kukwambia nakupenda, nia yangu ni kutaka kujenga maisha na wewe.
Basi sawa, itabidi uwahi kuja nyumbani maana kuna mtu alinitolea barua afu mimi sijampenda, ni sijamridhia. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wananilazimisha sana kuolewa.
Kwa hiyo before yangu mimi kuna mtu ambaye anakufuatilia wewe?
Kuna mkaka tu mtaani kwetu ndo alonitolea barua na mimi hata sijampenda wala nini.
Kwa hiyo wewe kwani ulitaka mimi nifike lini?
Kabla ya Jumapili, maana Jumapili ndo wanatarajia kujibu maombi yao kule.
Amna, siku ile kaka alinituma. Sasa mimi ningekukatalia wakati kakaangu kanituma.
Na wewe shoga yangu, najua kaka yako mwenyewe ana tabia mbaya, yule ana tabia chafu mtaani, kutwa kucha kushinda kwenye mibaa na wasichana, alafu unajua ana tabia mbaya unakuja kuniambia mimi. Kweli shoga yangu?
Kakaangu sasa hivi hizo tabia mbaya kaacha. Ndio maana mimi nikakufuata nikakwambia vile. Sasa hivi kaacha hizo tabia.
Hata hajabadilika. Sasa nakwambia hivi, siku nyingine kaka yako akikutuma kwa upumbavu, ujinga, usije kabisa kuniambia mimi. Yaani ukija kuniambia urafiki wenyewe unaishi hapo hapo.
Basi tuachane na hizo mada.
Ile siku nimefanya usafi shoga yangu ndani, umeona chungulia dirishani nisisikie makelele, sijui kuna mtu kafumaniwa huko nasikia.
Wewe tena kuombea. Upo ndani na mada za nje unazijua, lakini ukileta mada za kakaangu uzitaki. Kuna mdada tu hapo bondeni kafumaniwa juzi, wewe unafanya kazi basi, unamjua yule?
We. Hebu rudi hapa.
Wewe tena. Unakumbuka mara mwisho nilikwambiaje Gigi?
Labda unikumbushe.
Umesahau. Nilikwambia hivi, fanya mambo yako, usinifuatilie. Yani tukionana kama hivi, upite hivi, nipite hivi. Mbona unaendelea kunifuatilia? Tunakutana kama hivi, unanisimamisha nini? Makelele kibao, nini shida?
Yaani mimi nikufuatilie wewe? Samba uko unataka kukimbia?
Sijataka shari na wewe. Mambo yako ndo alofanya mimi nikuache wewe. Matendo yako wewe sio hadhi yangu. Magonjwa yalikuwa yaniishi. Mara mwisho kukutana na wewe, asubuhi naamka nimejikuta nina kipele kichwani.
Kwa mimi nikuambukiza magonjwa wewe? Kwa kipi yani? Na yule changudoa wako?
Yule sasa ndo naona wa type ya kwangu. So wewe.
Wewe azi zako ni za Savoy huko liquid, kitambaa cheupe, sweet corner ndo mambo yako. Mimi ni pumu mama.
Sasa basi mimi ndo Gigna bwana. Sukari ya wakaka, asali ya wababu.
Unajikuta Tabora United mwenyewe. Enda kawalambishe huko.
Kaka, mimi mbona siku hizi sina amani?
Una amani kivipi?
Yule mzee moto anisumbua sana.
Anakusumbua kwa sababu gani?
Eti kisa jelo.
We, kwani jelo una? Na kama una jelo si unaniambia kaka yako mimi nikupe ili ukamlipe jelo lake?
Tatizo sio jelo. Jelo anaitaka yeye anaing'ang'ania, mimi sielewi na nini.
Sasa jelo gani?
Nilikuwa nipo na mjukuu wake. Katika kumsalimia kwangu akanichokoza. Baada ya kunichokoza tukaanza kukimbizana, yule mjukuu wake akadondoka. Alipodondoka alishika kumbe hela, ile hela ikapotea. Alafu anaanza kunisingizia mimi hapa ndo nimeipoteza. Kaenda kushtaki hadi kwa babu yake.
Aha. Ujue yule mzee mimi namfahamu sana kuliko hata wewe. Yule mzee ana mambo mengi. Nahisi hilo jelo ambalo analitaka kwako wewe, ambalo amesema kwamba umelipoteza, hilo jelo la chuma ulete.
Ha, kumbe ndo maana.
Yule mzee ni mwanga.
Kaka, kama ndio naomba basi unisaidie. Mimi naweza hata nikafa ujue. Maana nisumbua hatari.
Sasa wewe tatizo jambo lako wewe unakaa nalo mwenyewe, hutaki kunishirikisha mimi kama kaka yako. Umekaa nalo huko, yamekupata ya kukupata. Sasa hivi ndo unakuja kunishirikisha mimi kaka yako.
Mamdogo, kama una kumbukumbu ile juzi nilikwambia mchumbangu atakuja kujielezea. Na mchumbangu mwenyewe ndiyo huyu hapa, anaitwa Sagna. Na vitu vingine atajielezea yeye mwenyewe binafsi. Karibu.
Asante. Mama, kwanza nitangulize na shikamoo.
Marahaba.
Mimi kama alivyokuambia kwamba mimi naitwa Sagna na nimetokea kumpenda binti yenu na pia nataka kumuoa. Ndio maana alivyoniambia kwamba nifike nyumbani, mimi nikafurahika na nikafika nyumbani pia. Kwa hiyo nahitaji kumuoa binti yenu.
Kijana, karibu. Kwanza umetokea wapi?
Mimi nimetokea visiwani.
Haya, mimi sio msemaji wa mwisho kwenye hili. Mimi ni mama mdogo tu. Mariam ana wazazi wake. Na sidhani kama unajua ama hujui, hapa katikati na mpaka sasa hivi tunatakiwa kujibu baadhi ya barua ambazo zimeletwa za posa yake. Kama utaweza kufata utaratibu, basi hakuna shaka mimi nikishaleta ujumbe nitawasiliana na nyinyi, ufanye mambo kwa haraka, mambo mengine yaendelee.
Tafurahi sana mama, kwa sababu nimehangaika sana kutafuta mwanamke kwa muda sana, lakini nafurahi nimempata mwanamke sahihi kwangu mimi, na ndo naona ndo chaguo.
Karibu ndugu yangu.
Asante dada yangu za hapa.
Salama, sijui wewe.
Yaani nisingekukuta leo. Sijui ingekuwaje umoto nilokuja nao. Mariam mama kaniletea ugeni, kaniletea mchumba. Mama sijui mzungu yule, sijui Mwarabu wa huko kwenye visiwa visiwa kaniambia.
Unasema kweli ndugu yangu?
Dada, kwenye hili ukianza visa tena, mi sipo na wewe. Mimi naenda na mkwe wangu.
Huyu baba yukoje?
Sasa basi kaa kwa kutulia, jiandae.
Kati ya kesho au kesho kutwa bwana yule analeta barua, watu wake watakuja hapa, tupokee, tujibu, mwanangu tulimalize ili haraka.
Toba toba toba.
Tulia basi.
Toba nakufa.
Tulia.
Toba.
Tulia basi mganga. Mganga tulia. Vipi?
Mbona nyinyi mnapenda tufatane fatane? Tukimbizane kimbizane kama hivi eh? Mbona tunapenda tufatane? Nishaambia mniache.
Mganga, kumbuka ushakula hela yetu. Alafu kazi umeishia nusu tu hujaimaliza.
Hivi mlifikiria kile kiumbe cha mchezo eh?
Kile kiumbe sio poa poa, si ndio? Sasa wewe ilikuwaje ukakimbia ukamwacha dogo?
Na wewe kwa nini ulikimbia?
Sasa mimi na karama gani la kuendelea kusubiri pale? Na umeona kabisa kiumbe ndo kile pale. Wewe ndo mganga tunakutegemea upambane nacho.
Unajua kile kiumbe kiliponishambulia, yani nilisikia maini na mabandama yote nilisikia kama yamehamia kichwani, yani nilichanganyikiwa. Yani hata kama ingekuwa wewe, yani kwa situation ile iliyotokea, hata wewe ungekimbia. Unacheza na uhai nini wewe?
Sasa wewe kama wewe kazi ilikuwa ngumu, mimi nimetokaje kwe?
Kwani wewe ulitokaje?
Kanungu nitokaje?
Sema sawa, nimekiri kwamba nimekosea, ila ni makosa madogo madogo tu ya kukaa na kuongea tu.
Unajua wewe ni mwanamke, yani namaanisha ni mwanamke mzuri sana, ambaye hakuna mwanaume anaweza akakuona asivutiwe na wewe. Asa da, yani kuna baadhi ya vitu tu mimi nitaka nikwambie kama hutojali, ila naomba please unielewe nini nakwambia. Unajua nini Sabla? Da, mimi nimetokea kukupenda sana kutoka katika moyo wangu kabisa, na natamani uwe wangu, mke wangu, namaanisha nikuoe kabisa, yani tuishi wote, tujenge familia, ukiwa mama niwe baba, tuzae na watoto, Mungu akitujalia huko mbele. Naomba kwa hiyo.
Una akili sawa sawa? Ndio maana ile siku pa umeniita umejingatangata, kwa hiyo utakuniambia hivyo. Nani asio kujua tabia zako, alafu leo unataka kuwa na mimi? Mimi sio wazi yako. Endelea na hao hao vyula. Na ukiendelea kunifuatilia na kusemea kwa baba.
Sabla, Sabla.
Umezaliwa watoto watano sita.
Ndiyo, maana kuna tatizo lilikuwa linanisumbua muda mrefu sana. Sasa juzi nikawa nimeenda hospitali. Daktari akaniambia inatakiwa niwahi kuzaa, yaani nisichelewe sana kuzaa, maana nikichelewa tu naweza nikawa mgumba. Ndio maana nataka sana kupata mtoto hata kabla ya hiyo ndoa yenyewe.
Hata mimi pia nafurahi siku ambayo ikitokea tukapata mtoto. Maana mtoto atakuwa ni wa maajabu sana.
Kwa nini?
Atakuwa na akili nyingi.
Atakuwa mtoto mwenye uwezo wa kuona mbali na mwenye uwezo wa kubashiri vitu mbalimbali.
Haya sawa. Alafu hapa kama kuna kiharufu hivi kinanukia.